Lawama zimekuwa ni nyingi sana kwa mama mzazi wa Paula, umeona? Na mama mzazi wa Paula si mwingine ni Kajala Masanja, na baba mzazi wa Paula ni P-Funk Majani, ambaye P-Funk alishawahi kufanyiwa interview na kuulizwa kuhusiana na malezi ya mtoto wake na tabia za mtoto wake. P-Funk aliruka futi 100 na kusema kwamba mi mambo ya malezi ya mtoto nimemwachia mama yake, kwa sababu mimi nilishafanya kwa nafasi yangu, lakini naona nimeshindwa, nimenyanyua mikono juu, hivyo nimemwachia mama yake. Sasa hivi lawama zimekuwa ni nyingi sana kwa mama mzazi wa Paula Kajala, umeona? Na maneno yamekuwa ni mengi sana kwamba mama anamharibu mtoto na inakuwaje mtoto anamhusisha kwenye haya magomvi ambayo hayana maana, tena ukizingatia ni mtandaoni, na kwenye mtandao vitu vinatunzwa bwana, umeona? Atakuwa itafikia time naye ataona kwamba dai bwana, vile vitu viliniharibia sana, na ukizingatia bado ni mdogo sana, anakuwa atahitaji kuwa na familia yake, atahitaji kuwa anafanya vitu vyake. Kwa hiyo lawama zimekuwa ni nyingi sana. So watu wengi wamekuwa wakimlaumu Kajala kwamba anamharibu mtoto wake kwa asilimia kubwa sana, umeona? Na ukizingatia kwa haya mambo ambayo yanaendelea, ambayo inasemekanika kwamba Harmonize ametembea na Kajala, lakini pia ametembea na Paula, na wakati huo huo pia ametembea na Rayvanny. So you can imagine kwamba ni jinsi gani hapa mtoto huyu anaweza kumharibu kisaikolojia. Sasa dada yetu Monalisa, dada yetu asiyekuwa na kiki kabisa, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti ujumbe ambao pengine ukawa unamlenga Kajala Masanja, lakini pia ni neno fulani hivi la kumfunza kila mmoja. Umeona? Dada yetu Monalisa ameandika, kiukweli kuna umri ukifika vitu vingine viache tu, kama hukufanya nyuma basi samehe. So haya ni maneno machache lakini ni maneno mazito sana. Ni maneno mangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bana, ni maneno 13 tu, ila ni maneno mazito sana na yenye kufunza ndani yake. So huu ni ujumbe kutoka kwa dada yetu Monalisa, ambapo chini kuna comments tofauti tofauti, kila mmoja amekuja ametoa ushauri wake pia. Umeona? Nimekusogezea hiyo kupitia SamMisago TV. Je, una kipi unaweza kudropisha hapo then nitapita nacho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Mama. Enjoy.